Nasoma neno la Mungu kwa msaada wa Bwana. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji. 36. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaleta fedha akaiweka miguuni pa mitume.
Amen, amen. Mshangilie Bwana kwa makofi yako. Asante mama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nazungumza habari ya ushirika kati ya kanisa lililopita na kanisa la sasa. Biblia inasema watu hao walikuwa na roho moja na ushirika mmoja. Wakaleta vitu, wakaleta bahasha za chakula, wakaweka katika miguu ya mtumwa wao au mitume. Bwana Yesu asifiwe. Naye mtume kwa nia moja akachukua, akaona kuna vitu ambavyo vimeisha kanisani, badala ya kugawia watu akaamua kununua vile vitu kwa sadaka ambayo umeitoa, ambapo leo naachilia baraka ya kutosha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Paulo alifanya kazi kubwa sana ya kuunganisha watu. Kumbuka hapa kila mtu alikuwa na lugha yake. Umlete Mwarusha, umlete Mchaga, nani nani, Mnyaturu, Mnyiramba, Wazigua, wachanganye pamoja, Wasukuma waweke pamoja na Warangi pia wakaleta samani, maana huku nafikiri kama hamna Mrangi. Yupo Mrangi? Ndio, wakawachanganya pamoja na Warangi na nini, wakakaa pamoja, akawahubiria habari njema ya ufalme wa Mungu, alafu akawaweka pamoja, akawaambia hali ni hii, mwenye nacho akauze alete. Wakaenda wakauza vyote shirika, wakaleta kwa imani na amani, wakaviweka miguuni pa mitume. Baada ya kuweka, ikaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, sadaka yako ambayo umeitabikia ukaileta kwa amani ya moyo wako, leo nakutamkia Bwana asiache watoto wako. Nakutamkia kile utakachogusa kikapate kufanikiwa. Hautalala njaa, bali kila itwapo leo Bwana atakuinua juu tu. Ndio Biblia kushuka hapa chini inasema ya kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Si mmesoma jamani sasa hivi. Alikuwa anaitwa nani? Anasema na Yusufu aliyoitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro. Alikuwa na shamba akaliuza, akaleta fedha, akaweka miguuni pa mitume. Kwa hiyo huyu alikuwa anaangalia kazi yote ambayo ilikuwa inaendelea, na yeye akavutiwa na ile kazi, akasema hapana, na mimi sirudi nyuma, naenda nikauza sehemu ya shamba yangu, nami nilete hii sadaka ndani ya miguu ya mitume. Na baada ya kuleta hii sadaka, maana yake atabarikiwa. Baada ya kutoa, Biblia inasema akarudi, alafu akangojea baraka. Na wewe nakutamkia baraka zako zifunguke kuanzia sasa. Patie Bwana makofi ya shangwe zaidi. Kwa hiyo sadaka inapotolewa haiwezi kupotea, mtu asikudanganye. Sadaka ikitolewa kwa amani na imani, hiyo sadaka lazima itanena mema. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema, kila saa watu wanasema pokea, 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 pokea. Sasa unataka wafanyeje? Eti kanisa liwaulize, wanataka tufanyeje? Tuwahukumu watu? Asili ya mtu ni kupokea. Unapomwambia mtu pokea, anapokea kile ambacho anachokiwaza yeye anataka akipokee.
Au maandalio ya moyo wake, kile ambacho alikuwa anataka. Unaposema pokea, kwa mfano mimi naweza kuangalia Mama Shirima nikajua ana uhitaji wa fedha wa jambo fulani, lakini siwezi kumwambia moja kwa moja. Nitasema tu jamani, pokeeni, wenye kuhitaji fedha watapokea. Yeye anajua anahitaji fedha, huyu anajua anahitaji nyumba, yule anajua anahitaji mtaji zaidi au magari zaidi. Kwa hiyo ninaponyoosha mkono nikisema pokea, maana yake mtu anapokea kile ambacho anahitaji. Bwana asifiwe. Kuna mtu anahitaji shamba, kuna mtu anahitaji mtoto, kuna mtu anahitaji au watu wanahitaji vitu mbalimbali wanavyovihitaji. Kuna mtu anahitaji tu apate angalau fedha, apande ndege aende Dar es Salaam. Ijapo hana nyumba, hana gari, lakini anahitaji hiyo fedha, naye apande ndege aone uraha wa ndege. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naposema pokea haja ya moyo wako, maana yake ni kile kilichokuwa ndani ya nini? Ndani ya moyo wako.